Tunamshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kutoa kipaumbele kikubwa sana katika sekta ya elimu. Wakati mwingine tukisema watu wanadhani ni maneno. Sasa tuone na majengo haya. Haya kwa maelekezo yake, kijengwe chuo ni kikubwa, ni kizuri, na kwa kweli tukikisimamia vizuri kitakuwa hiki sio chuo cha Tanzania tu. Na baadhi ya majengo tumezindua ni pamoja na majengo ambayo wanaweza kuchukua wageni kuja kusoma hapa. Chuo hiki ni miongoni mwa vituo vinne vya umahiri vya kikanda vilivyojengwa na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 187.5, ambapo chuo cha ufundi Arusha kilipatiwa kiasi cha takriban bilioni 37.5 ili kutekeleza ujenzi wa kituo cha umahiri cha kikanda katika mafunzo ya nishati jadidifu cha Kikuletwa. Utekelezaji wa mradi huu ni muhimu sana katika nchi yetu, kwani kituo hiki kitazalisha nguvu kazi yenye ujuzi wa kutosha itakayosaidia uendeshaji wa miradi ya kimkakati ya kitaifa, hususan katika uzalishaji wa nishati ya umeme katika bwawa letu la Mwalimu Nyerere. Sasa kwenye kampasi ya Arusha, narudia tena kile ambacho nilisema na natumaini Dr. Chacha na mwakilishi makamu mwenyekiti wa bodi mtatekeleza. Sasa hivi tuna changamoto kubwa sana kwenye mafundi wa magari. Mafundi wa magari. Magari yanakuja sasa hivi sio mechanical tu, ni electronic vile vile. Mnaita mechatronic, eh? Kwa hiyo magari mapya yanaponunuliwa, wananchi wananunua, serikali inanunua. Sehemu ya kupata watu na vijana wa kwenda kuyatengeneza, kuyarekebisha inaanza kupungua kwa sababu uwezo huo ni mdogo. Sasa narudia, hii itakuwa ni mara ya tatu kwa chuo chetu. Nione tunajenga mahusiano na makampuni ya magari, Toyota na makampuni mengine, ili wanafunzi wetu, vijana wetu wakienda kusoma masuala ya ufundi wa magari wasome kwa teknolojia iliyopo sasa hivi. Tunachowafundisha sasa hivi kwa kweli ni kiasi kidogo sana, hakitusogeshe. Sasa nadhani kwenye bodi tumemleta Mheshimiwa Rais, ametuletea mwenyekiti barabara. Nadhani mtashirikiana naye hii sasa iwe mara ya mwisho katika swala hilo, kwamba sasa karakana yenu ya ufundi wa magari tuione juhudi zinafanyika kumodernize, ili tukichukua ada ya wanafunzi kuwafundisha ufundi wa magari kweli tuwe tunawafundisha. Lakini na maeneo mengine yote lazima tuende kwa kasi ili tuendane na wakati.
Nimefurahi tumepewa historia kidogo kwamba chuo kilianza mwaka 1933 katika eneo hili. Kwa hiyo leo tunaweka pia alama kubwa ya kuwepo na chuo mahususi, kitovu cha taaluma za nishati jadidifu. Kwa hiyo historia leo imeenda kukamilika. Kituo hiki kimejengwa kupitia mradi wa kujenga ujuzi na kuimarisha ushirikiano wa kikanda wa Afrika Mashariki, yaani East Africa Skills for Transformation and Regional Integration Project, kwa kifupi EASTRIP, ambapo mradi huu unatekelezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia. Mradi huu unashirikisha nchi tatu, yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Kenya na Shirikisho la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ethiopia. Nchi zote tatu kwa ujumla zinatekeleza mradi kwa kuanzisha vituo vya umahiri 16, na kwa Tanzania tunafurahi kusema kwamba tumekuwa na vituo vya umahiri 4, na kwa fedha ambazo zimetengwa katika vituo hivyo ni jumla ya bilioni 187.5. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu baada ya kukamilika huwa kikuletwa sasa utaongeza fursa ya upatikanaji wa wataalamu nchini wenye umahiri na ujuzi utakaowawezesha kujiajiri au hata kuajiriwa nje ya nchi. Hivyo ni mradi muhimu sana ambapo kwa kiasi kikubwa utaenda pia kushadadia utekelezaji wa mabadiliko ya kielimu ambayo tunayatekeleza hivi sasa kupitia sera yetu iliyoboreshwa ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 pamoja na mitaala inayoboreshwa katika ngazi Mbalimbali.
Ndugu mgeni rasmi mwenyewe hapa ukiangalia kuna value for money na hii ni phase number 1. Sasa nafikiri unaweza ukaimagine phase number 2 kamilika itakuwa kwaje. Wizara yako ya Elimu, Sayansi, Teknolojia kwa kugharamia elimu na uendeshaji wa chuo na vile kuweza kutekeleza uwekezaji mkubwa katika elimu ya ufundi, kwa sababu huu mradi naweza kusema kwamba ni mradi wa kimkakati. Kama tunavyojua kwamba kuna bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo linategemea kutoa megawati zaidi ya megawati 2000. Sasa hichi chuo kitakuwa kinatoa wataalamu. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa wataalamu wa ndani na vile vile katika nishati zote, maana kuna nishati ya jua, kuna nishati ya mambo ya upepo, gesi, kuna kila kitu. Kwa hiyo hii inakuwa ni chuo mahiri ambacho kitatoa wataalamu wetu, vijana wetu wengi ambao wenye nguvu. Kwa hiyo watakuwa wana uhakika wa ajira, kwa sababu tayari tuna serikali inafanya uwekezaji mkubwa sana katika hiyo kwenye mambo ya nguvu za umeme na jua.